Kwa hiyo wafuasi wa Nabii Muhammad na wafuasi wa Kristo wakaishi sehemu moja katika mji wa au nchi ya Ethiopia kwa sababu waliunganishwa na Kristo. Amen. Haleluya. Pale pale Mungu akamuelekeza Nabii Muhammad, sura ya 5 aya ya 82. Hebu fungua pale. Mungu kwa kitendo kile cha yule mtawala kuukubali ule ujumbe wa Mungu uliotolewa na mfuasi wa Nabii Muhammad anaitwa Jafar, Mungu akamfunulia Mtume Muhammad maneno yanayopatikana katika sura ya 5 aya ya 82. Hakika utawakuta walio shadidi, yani maana ya shadidi, wabaya, hawafai kuliko watu wote duniani, watu walio wabaya. Ubaya umekithiri kuliko watu wengine katika uadui, kwa walio na amini, kwa walio na imani. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa walio na imani. Akasema ni akina nani? Ni Mayahudi na washirikina, watu wabaya sana kuliko sana, kwa walio wa imani. Ni makundi haya. Akasema ni Wayahudi na wapagani. Yaani washirikina maana yake ni wapagani. Mungu akaendelea akasema, na utawakuta walatajidana akrabahum, hawa ni maadui, hawa ni maadui, lakini marafiki. Walatajidanna akrabahum, na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi, walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni manaswara. Wale wanaosema sisi ni manaswara. Maana ya manaswara ni wa Kristo. Amen. Agizo la Mungu anatuchambulia adui na rafiki wa muumini ni nani. Tunaochambuliwa ni wafuasi wa nani? Wa Muhammad. Tunaelekezwa, ukienda mahala tizama makundi haya matatu, kuna mpagani, kuna Myahudi na kuna Wakristo, kuna Mkristo, kuna aliyepokea nini? Kristo yumo ndani yake. Wewe ukikuta makundi haya matatu, kimbilia kwa nani? Takbir. Hayo maelekezo ni aliyeumba mbingu na ardhi, aliyemwelekeza Nabii Muhammad atufunulie sisi wafuasi wake. Piga makofi kwanza. Mimi ni mtu wa ajabu. Tuendelee kidogo. Sijafika nako kwenda. Sasa mimi sina shida na wapagani kwa sababu kila mmoja anajua wapagani ni yani awamo, lakini nataka niguse hapa. Kwa nini tumekatazwa na hawa watu mpaka aidha wamfuate Muhammadi au wakubali wawe Kristo, kwamba yule aliyezaliwa na bikira ndiyo yeye Masihi waliokuwa wanamsubiri. Kama hajakubali, huyo ni adui, utake usitake, ni adui wako. Sasa napenda tuliguse hili kundi tuelewe kwa nini. Kwa haijatoka kwa nini? Takbir.
Mwenyezi Mungu ni karimu sana. Jesus Christ wakati anakuja, hawa Wayahudi walikuwa na agano na Mungu, na agano hili lilikuwa limelala hasa katika Taurati. Nikisema Taurati naongelea nini? Sheria. Haya mambo niliyazungumza Jumapili ile kwamba wao waliamini kumwabudu Mungu kupitia katika nini? Sheria. Hawakumwabudu Mungu kupitia roho na kweli. Hiyo idea kwao haikuwepo, kwamba wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na nini. Myahudi hiyo elimu hana. Kwa kuwa hiyo elimu hana, hawezi kufunuliwa ulimwengu wa roho na kupata information wakati wowote kwamba kuna jambo gani limeingia mjini, kwa sababu mambo yanayoingia mjini hayafunuliwi na CNN na BBC na TBC na ITV na WhatsApp. Mambo mapya yanayoingia mjini yanafunuliwa na Roho wa Mungu, yanafunuliwa na neno la Mungu lililopo ndani ya Kayaba. Mnanielewa vizuri? Mimi huwa ni mwalimu, nafundisha taratibu, na nikimaliza hii point siongei tena, maana hata yako tu kalikoingia leo asubuhi ukaelewe yako. Kwa nini Mungu amewaambia Waislamu kaa mbali sana na Myahudi, au ukikaa naye karibu kuwa na tahadhari, moyo wake uko hivi. Kama utafanikiwa kumuelekeza akaielewa kuipokea hii neema, wewe ni mtu jasiri sana, wewe ni mtu Mungu ndio anayekuhitaji zaidi. Lakini ukikaa naye kuwa makini, kwa sababu yule ni intellectual yake ni kubwa. Sasa kama unaenda, jihakikishe kwamba uwezo wako wa kusimama naye unao wa kutosha. Ndio, si kwamba tumeambiwa tusikae nao, hapana, ila jua kwamba hii mashine sio ya kawaida. Kama unakwenda basi na wewe uhakikishe una turbo. Usiende na gari ya diesel ambayo haina turbo. Kwenye matope atakuacha yule jamaa. Maki ana four wheel drive. Sasa naona unatakiwa wewe una four wheel na turbo na kila kitu na uwe na zile jeki za kuinua kwenye matope. Yani wewe hakuna utakapoferi kwenye matope unapita. Sasa hawa Wayahudi walimkataa Yesu Kristo kwa sababu tu ya ile aya tuliyoisoma jana, sura ya 3 aya ngapi? 45 eh? Nani anaweza akatukumbusha kidogo? Au tusitumie hiyo leo? Hebu tutumie sura ya 66 aya ngapi? Surati Tahrim. Leo tutumie sura ya 66. Anasema wa Maryama bnata Imran, na Mariamu binti wa Imran, allati ahsanat farjaha, aliyelinda ubikira wake. Hebu sikiliza vizuri, hebu amen, hebu nisikilize kwanza, nisikilize. Mariamu alilinda ubikira wake. Jana alikuwa anatupitisha Apostle Oscar hapa kwamba ilikuwa kuwaje Yusufu kugundua mwanamke ana mimba ambaye yeye ndio mume wake na yuko anamchumbia. Huyo mwanamume alikuwa kigogo kukubali kweli ana mimba na sio wangu na ni mke wa, na akakubali kumkumba. Sasa huyu mwanamke Yusufu alikuwa amelenga kumuoa, lakini alikuwa hajamuoa, ambaye mwanamke ahsanat farjaha, ambaye alihifadhi nini? Ubikira wake. Mungu anasema fanafakhna fihi min ruhina, na tukampulizia humo roho yetu. Amen. Roho wa Mungu akapulizwa ndani ya fuko la uzazi la nani? Sio roho tu, wasadakat bikalimati rabbiha, Na Mwenyezi Mungu akayasadikisha maneno ya Mola wake. Yaani lile neno kinachokuja pale sasa, baada ya roho yule wa Mungu, Mungu anasema tena si roho tu ndani ya ile kitu iliyopulizwa, ndani yake pia kuna neno.
Yes. Neno.
Yaani ile package iliyofunuliwa ikapulizwa ndani inaitwa roho, lakini kimsingi hatutaki ile roho, ndani yake kuna kitu tunachokitafuta ambacho ni nini? Neno. Ndio maana Jesus Christ kwetu ana vyeo vitatu: ni Ruhullah, ni roho wa Mungu, ni neno la Mungu. Hapo tunamtoa kwenye roho, tunampeleka kwenye ufresh, na ni mjumbe wa nani? Wa Mungu. Ni neno la Mungu. Yaani kwa mujibu wa Uislamu, Yesu ni neno la Mungu.
Wanafunzi wote wanaona kweli?
Jamani, mnaona
Nafikiri ungeandikia pale juu pale pako
hapa ukijaa roho bwana huwezi kukaa na Myahudi. Huwezi kukaa na nani hata siku moja vipandi. Yesu namba moja ni roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Hii utasoma sura ya 4 a 171 hii. Utasoma kwa wakati wako. Roho wa Mungu ni neno la Mungu
ni mjumbe.
na ni nani? Mjumbe. Gospel nzima hamna mahala ambapo imesema tofauti na haya.
Hakuna.
Gospel nzima ukisoma Injili haijatoka hapo.
Haijapingana na hiyo.
Ujumbe wa Mungu manake lazima awe mwanadamu, na ndio maana akasema mimi ni mwana wa
Wala.
kwa sababu sisi hatuletewi ujumbe na malaika. Malaika anashuka kwa mtu hatumuoni. Akiamua kutoa kile kilichopo ndani yake, tunayoona ni malaika, ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Kwa hivyo lazima huyo roho wa Mungu, neno la Mungu ambayo viko ndani ya nani? Ya wanadamu. Kwa hiyo huyu mwanadamu atakuwa mtumishi wa Mungu, atakuwa mjumbe wa Mungu kwa wanadamu. Ndio maana anaitwa mjumbe wa nani? Wa Mungu. Wakanat minal qanitina, na Mungu anasema na akawa miongoni mwa watiifu. Huyu Yesu mwanadamu kwa kuingiziwa hivi vitu vilivyoingia akiwa tumboni kwa mama yake, akawa ni mwanadamu ambaye ni nani? Mtiifu. Jamani, hebu sema mtiifu. Akawa ni mwanadamu mtiifu. Hebu tuko pamoja? Haleluya. Sasa ni point yangu iko kwa Wayahudi, kumbuka. Kwa nini Waislamu tumekatazwa kusisahau tulikotokea? Sasa hawawezi kumkataa Nabii Muhammad kwa sababu huyu Nabii Muhammad kaja na slogan ile ile walioichukia kutoka kwa Jesus Christ. Ujumbe aliokuwa nao Jesus Christ ndio ujumbe anaokuja nao Muhammad. Yesu alikuja na habari za roho na Muhammad anakuja na habari za roho, na wao ni watu wa sheria. Akakataa, wakamkataa Isa, wakamkataa Yesu, wakamkataa na Muhammad.
Yes. Hawa Wayahudi.
Mpaka leo ninavyozungumza,
Takbir.
zaidi ya miaka 2000 hii kitu haijawaingia habari ya roho mpaka leo. Inasikitisha sana eti Wakristo wanaenda kuiji Israeli.
Wanaenda kuiji Israel. Watu wenye Kristo wanaenda kuiji wapi? Na hiyo hija zao zinaongozwa na marabii. Yaani hija ya Mkristo kwenda kutembelea ardhi takatifu inaongozwa na Myahudi.
Naongoza na marabii.
Na maana Myahudi wa imani, sio Myahudi wa uzao. Unajua kuna Uyahudi, kuna Judaism, kuna Uyahudi imani na kuna Uyahudi kabila. Wana wa Israeli walikuwa na makabila 12. Kuna sijui Zebuloni, kuna Efraimu, kuna Manase, kuna Yuda, kuna Lawi, kuna Benyamini, kuna wako wengi, si ndio? Sasa miongoni mwa hawa watoto alikuwemo mmoja anaitwa Yuda, ndio kizazi cha Yesu, ndio kizazi cha Daudi. Sio, mnanielewa vizuri? Sasa kwa sababu ya utukufu wa hawa watu wakaiba lile kabila wakalifanya imani. Kwa hiyo wote katika vile vizazi 12 sasa wanajiita waongo wa watu.
Hebu rudia tena hiyo mwalimu.
Waongo wa watu. Kwa hivyo Mkristo wa leo akisikia Myahudi anawaza kwamba hawa ni imani, yeye anatoka kwenye imani anaingia kwenye flesh kwamba hawa ni wana wa Mungu kwa sababu ni kizazi cha Yuda. Haiwezekani kizazi cha Yuda, watu wote waliopo pale ni kizazi cha Yuda tu, haiwezekani. Yaani haiwezekani Mwisraeli anayeishi pale sasa hizi anasema eti yeye ni Yuda tu. Hamna Lawi, hamna Benyamini, hamna Zebuloni, hamna Efraimu, wote wale ni nani? Yuda tu. Uongo mkubwa ambao Christian wameshindwa kurealize hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo Benjamin Netanyahu anasema hili taifa la Wayahudi, anawadanganya watu warudi katika mwili, wasizungumze ule Uyahudi, wasizungumze utora wao, ule usheria wao wameuficha kwenye ukabila.
Yeah. Asante. Yeah.
Leo tunadanganywa taifa la Mungu. Leo tunadanganywa wa taifa teule hawa, kwa sababu uzao wao umetoka kwa Yuda, kwa sababu Yuda yumo Yesu, Yuda yumo Daudi, basi hawa ni watu wa Mungu. Haleluya! Mnadanganywa nyinyi.
Haya bosa. Yeah.
Hiyo kitu si kweli.
Sio kweli. Asante.
Hiyo kitu si kweli.
Sio kweli. Hebu irudie tena na tena hiyo.
Mapadri wanatakiwa wajue ukweli huu. Wanaopeleka watu Israel wanatakiwa wajue ukweli huu. Mimi nimeenda Israel, nimeona Christian wasivyojua ubaya wa hawa watu.
Asante.
Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 anasema yoyote
Ndio. Yeah, asante.
yoyote asiyekubali. Hebu nani atupeleke tafadhali.
Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Ehe. Mwajua roho wa Mungu katika hili, mwajua roho wa Mungu. Ehe.
Kila roho ikirio kwamba
Kila roho ikilio kwamba Yesu ni Kristo amekuja katika mwili, yatokana na Mungu hiyo roho.
Yesu ni Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Come on, sir.
Kambo, hebu endelea, endelea, endelea.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Arabu shakala.
Na kila roho isiyo, hebu rudia, hawajasikia.
Anasema na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imeshakuwepo duniani.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa iko duniani, na sasa iko duniani.
Ya.
Christian, sikia ujumbe huu.
Ya.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Preach it!
Hiki kitu nimekiwaza, nimelia na Mungu na watamani wa Kristo wakijue.
Watakijua kupitia Grace Club. Haleluya!
Grace Club.
Grace Club hii neema baba.
Yeah.
Watoke huku kwenye Tora iliyojificha kwenye uzao wa Yuda. Eti ile li Benjamin Netanyahu lile ni zao la Yuda lile.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Lile li Benjamin Netanyahu unavyoliangalia hata usoni lile ni zao la Yuda lile.
Hata kidogo.
Nenda uangalie Tel Aviv mambo yanayofanyika pale. Alafu usome Wagalatia uangalie matendo ya kiroho. Alafu nenda pale Tel Aviv uangalie matendo ya kiroho yaliyoko pale. Ukiyakuta mimi uniue leo.
Roho amepanda sasa.
Nenda Tel Aviv, mimi nimeenda bwana. Siangalie Tanzania, nimekanyaga pale. Nenda uangalie Tel Aviv, alafu soma Wagalatia uangalie matendo ya roho ni yapi, alafu matendo ya mwili ni yapi, alafu tuyachukue twende Tel Aviv anakoishi Benjamin Netanyahu anayesema kwamba lile ni taifa la Mungu, alafu tukafanye maamuzi wenyewe tuseme lile ni taifa la Mungu.
Amen.
Haya. Yeah.
Huu ndio uongo wa mpinga Kristo, yupo hivi sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nendeni tu mkaiji Israeli. Watu wa Mungu hawaendi kuiji Israeli bwana, kwa sababu Israeli imo ndani yao.
Wanaishi nyumbani. Haya baba.
Haya.
Haya ya.
Israeli imo ndani.
Yao.
New Jerusalem.
Kutembea tu sio.
Kwenda kutembea.
Kule unaenda utalii, kwani lazima uende kule? Siuende mbuga za wanyama uchangie Magufuli bwana?
Yeah.
Watu hawana hospitali, hatuna nini, hizo hela unapeleka huku, si mwende mkatembelee mbuga za wanyama muingize vipato vya nchi.
Kaya basi.
Come on, come on, come on.
Sasa vyuma vimekaza, vyuma vimekaza, dola 1200, 2000 na mia ngapi, eti watu wanaenda Israeli, makundi kwa makundi, eti wanaenda kuiji, wanaongozwa na marabii.
Come on, Prophet Elijah.
No, Christian, who are you?
Walk in Israel.
Kaya boss.
This is crazy, this is rubbish kabisa.
Yeah.
Huu ndio tunaoukemea huu. Hii ndio neema hii.
Yeah.
Grace.
Hii ndio grace sasa. Na hapa tumo ndani ya grace.
Club.
Sasa kwa kumalizia, huyu mtu huyu
Endelea.
huyu mtu huyu
Yahudi.
is your enemy
Yeah.
if you are a real Christian.
Christian.
Kama umemreceive Christ, this guy is your enemy.
Amen.
Don't dream to go to Israel. You are visiting your enemy. Those are not people. Those are antichrist people.
Very true. Very true.
Kwa nini wanawaua Wapalestina Christian? Kama ni wa kweli, kwa nini wanaua Christians Palestina? Angalia kilichotokea wapi? Bethlehem.
Yeah.
Wakati wa nini? Wakati wa Christmas. Nenda utizame kinachoendelea. Nenda uangalie Wakristo ambao ni wa Palestina, kitu kinachowakuta kule.
Yeah. Yeah. Speak it.
This is the truth. Huu ndio kweli, na kweli itakuweka
Huru kaya bo.
Wamwabuduo wamemwabudu katika roho.
Kweli.
Kama uitaki we Myahudi tu,
Farisayo.
we Farisayo tu, hata uimbe mapambio mpaka na magoso uyamalize. Imba uimbe, ucheze ucheze, lakini wewe Myahudi sio mfuasi wa Kristo. Wakristo tunaowajua ni sisi wafuasi wa Muhammad,
Yeah.
kwa sababu sisi ndio tuna Masihi. Masihi is inside. Na yoyote ambaye anasema Jesus is my savior, meaning kwamba Christ is in me, you are my brother.
Kaya boss.
Amen.
Wote baba yetu ni mmoja, Ibrahim.
Uwe na redio, uwe na TV, upoe, utoe mapepo, uyatoi kama hujui ukweli huu, unaenda kufa vibaya. Unaenda kudumbukia katika shimo la moto. Huyu ndio mpinga Kristo. Yupo hivi,